E bana, mtazamaji wa Rama K Online, tukizungumza biashara ya muziki na muziki kiujumla, e bana, kuna baadhi ya majina ambayo yakitajwa lazima ni majina ambayo yana historia fulani hivi. Nimekutana na moja kati ya jamaa ambao mi binafsi nimemjua toka kitambo sana, toka way back, miaka kibao sana, ajulikana kama Steve Kipande. Huyu jamaa ni CEO by the way. Mi nataka tu nijue safari yako kuanza mpaka kuja kuwa CEO imekuwa kwaje?
Da, mwanangu ni ndefu lakini itabidi niweke kwa ufupi yani.
Au sio? Maana unajua sema nimeanza hata sijakuwa mkuu na hope uko poa lakini.
So ami niko fresh, shazoea, wajua tuko juu juu sasa lazima kila kitu kiende kiende yani.
Au sio? Faster faster nini? Hebu niambie, tupe in brief tu kwa sekunde kadhaa.
Okay, kitambo niwe CEO nilianza, nimekuwa kwa entertainment industry kwa over 20 years. Nilikuwa na hit song nikiwa na miaka 16. Hiyo time ya nikiwa ndani it was around 2003. Aya, after hapo tukatua nikikuwa na 16 years. Kitambo nikifika 18 years nikaenda kufanya audio engineering Tanzania. After kufanya audio engineering Tanzania ndo nikarudi Kenya. Ile time za election 2007 2008 hapo. Kurudi nikaanza kama audio producer, nafanya usanii na audio production, nimefungua studio huku pia nikishona tukidesign wear. So nikachukuliwa Homeboys. So nilikuwa naja Homeboys 3 days nafanya kazi narudi Mombasa. Hivyo hivyo mpaka mara mwisho nikaona afadhali nije Nairobi. So kuja Nairobi nikaamua ni drop ile image ya usanii, ile udadi Q nini nikaiweka kando, ni learn business aspect. So ndo nikaingia Homeboys, Homeboys TV hiyo time tukafanya nikisoma business. Then after hapo nikafungua kampuni yangu, tuseme tu ni baraka za Mungu na bidii pia.
Au sio?
Yeah.
Kutoka Daddy Q ambayo tulikuwa tunamjua, wewe ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na majina makubwa sana Mombasani kipindi hiko. Sasa kuja mpaka kuamua kudrop the aspect ya usanii kama ulivyosema, kuja sasa ukaiondoa Daddy Q ukabaki sasa ndio Steve Kipande. Ilikuwa ni kwamba usanii kuna sehemu ulikwama ama uliamua tu ni kujiongeza?
Usanii sikukwama kwa sababu hata hiyo time 2 years after kufanya production Nairobi, nikidhani the last ngoma yenye nilifanya ni na Sharama inaitwa Badman. Na ilifanya vizuri, which paka ilifika time a Nigerian company ilikuwa inataka kunisign MTech kama msanii wao, but sasa upande wa business ilikuwa imeanza kushika. Nikaona since nina hii network yote, cause karibu presenters wote wa Nairobi saizi kuanzia kina Tuva, Rashid Abdalla, kina Kazungu, ni watu wenye nilikuwa nikicheza nao, hata wengine nilikuwa nikiwapiga tukicheza tukigrow, unajua.
Mkiwa way back mkiwa watoto wadogo.
So nikaona since karibu circle yote entertainment ni marafiki zangu, mbona nisi step out ni mentor watu wengine, unanielewa? Mimi ninge kwa business shika wasanii wengine na watu wengine ni wasukume ndo tuwe watu wengi, cause ningekuwa najifinya hapo katika hiyo nafasi bado usanii, ningenyima watu wengi sana opportunities.
Au sio?
Yeah.
Talking about kumentor na kushika mikono watu wengine, uliamua kwamba pia familia hutaiacha nyuma. Huyu dogo Mash Mashavu ni babake, wewe ndio uliamua kumsukuma kwenye usanii afu dogo akamaster game, au ni kitu ambacho ulikiona tu toka umempata?
Hata by the way umeniambia kitu kizuri sana. Mash akizaliwa sisi shoot videos za process yake, unasikia? Akizaliwa tukiwa na mamake tuna video akiwa mdogo tumembeba, mamake anataka awe pastor, mimi nataka acheze mpira. Nikamwambia naona atacheza mpira ama pengine usanii kiee. So Mash kugrow alikuwa mtoto mpole na kunyamaza. So usanii kilikuwa kitu cha mwisho sana nili expect afanye. Hata mwenye alifanya alimsaidia ingia kwa usanii ni producer Uganda anaitwa Andre. Yeye ndo alikuja home, yeye amekuja ku market nyimbo zake. Ndo sasa Mash alikuwa ameperform vizuri shuleni. Kuulizwa nataka nini, akasema nataka kuimba. Since alikuwa na hang na kina Sharama, kina Kelechi. So mimi nikamwambia Mash vile ni mpole, sidhani kata za muziki. Mimi nikawacha studio, mimi nikatoka nikaenda zangu. Kurudi nikampata amefanya. So nikasema alirekodi akiwa na 5 years. Nikasema mwacha kaikae kitambo bado na mentor watu wengine. Then kama itakuja ipick nampatia 2 years. So akakaa kufika 7 years tukamshoot video. Kumshoot video ndo ikaenda na ikawa hivyo. So stories za usanii na Mash na mimi vitu vile tofauti, mimi siko hapo kabisa.
Au sio?
Mimi hata nilikuwa nataka awe daktari. Yeah.
Lakini ndio hii kama anaelekea kwingine. Let's talk about Gripwear mazee. Gripwear ni kampuni, alafu ni kampuni kubwa sana na ni kampuni ambayo pia imekuwepo kwa muda mrefu. Gripwear unafanya vitu vingi, yani biashara ya muziki kiujumla iko kule ndani. Kuna wasanii ambao wanapitia mikono yako, audio production, video production, kuna pia naona kuna pamba pia amazing tena sana. Baba, hii idea yote ni kutokana na kwamba unajaribu kuexpand jina ndio linakubeba ama tu ni aspect yako tu ambayo ulisema kwamba ulisomea, uliamua kidogo kuja kufanya mambo ya kibiashara zaidi kimuziki. Nini ambacho kinakubeba?
So kitu fani, vitu vyote vimebebwa na wea. Mtu ajui mimi si ati nitachora design nipeleke fundi, mimi nashona na kata na kukalia machine na Kushona.
Naiona kama ambayo imebandikwa.
Hata nitakutumia clip. So tulianza na mimi nilikuwa nikichora, nilianza na wear before music. Music ilikuwa ni kando, but wear ndo ilibeba kila kitu, ndo ilifund kila kitu. So unaona wear kitu ilituinspire sisi penye tunatoka. Mimi siwezi sema nilizaliwa na silver spoon on my mouth. Nililelewa na mamangu peke yake, so ilikuwa ni hustle. So unaona hata grip Mwandoni.
Sheba hiyo. Mwandoni.
So kitambo grip itoke, ilitoka na maana. Si neno grip ni kushika kwa kizungu, but ina maana yake. So G inamaanisha ghetto, R regalia, I interlaced, P purposely. So ni ghetto regalia interlaced purposely, and the purpose of interlacing the regalia is to grip your attention. So inaenda mbele, inarudi nyuma, alafu inaenda mbele.
Ndio aspect ya usanii naiona hapo sasa.
So tuseme wea ndo ilibeba pesa za wea ndo zilitoa pesa za college. And nikasomea audio production and then nikarudi sasa kwa mziki na vifaa sasa. So zilisaidiana zote.
Au sio?
Yeah.
The Kipandes baba. Hii idea The Kipandes yako, ya mkeo ama ya nani?
So the Kipandes siwezi naweza sema ni idea ya Mungu, cause sisi ni family, tumependa ku have fun. So zile videos sisi vile nakwambia tulishoot videos hata watoto wakizaliwa nini, hata tokea nianze kumtongoza wife, mimi nilikuwa kwenye kona namtongoza na rafiki yangu ana kamera na rekodi, akinikataa poa, akinikubali fit. No, rafiki yangu mwenye alikuwa akichungulia ni producer T Hits. So yule wa Dazzler, manager wa Dazzler former.
Oh, T-Hits.
So yeye ndo alikuwa akichungulia na kamera na rafiki yangu Gwara na mimi natongoza wife. So nina videos za stage zote. So the Kipandes ni vile tukienda holiday sisi tuna shoot. So tukishoot tuna upload sisi, yani tulikuwa tunafanya ya family ku have fun kama memories. Luckily investors wakaona idea wakaipenda, wakaingia, hey, mazee idea tunaweza unda pesa na tufanye nini na nini na nini. Nikasema since itakuwa inaweza fund kila mtu na haiumizi mtu yote, ni sawa.
Au sio?
Yeah.
Bana, big time. Mimi nadhani kwamba tungepiga story nyingi sana, lakini kutokana na kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika leo, kunafanyika uzinduzi wa album ya Sharama.
Ah, kweli.
Mimi nataka nijue ushikaji wako na Sharama ukoje?
Sharama ni rafiki yangu way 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 back. Kitambo bado akisonga nywele, akiimba na Labalao, akijitoa chokozi. Hiyo ni hiyo hata before Cannibal aje. Kwanza majamaa wawili watakuelezea walikuwa si marafiki kabisa yani.
Aha.
So ni history nakwambia ni around 2000 ndo tulianza kujuana na Sharama.
Wa, mpaka leo.
Wakiwa Magongo, sisi tuko Makande, rival gangs, performance nini, mpaka urafiki ukaja ukaingia, nikaanza kwenda kwao kwa NJ Ufuoni. Ni story ndefu mpaka nikaja nikaanza management, nikaona hapana, huyu rafiki yangu ana kitu ndani yake, but kuna mahali hajaipata, ndo kajaribu kumweka aingie commercial music. So tumekuwa marafiki sana, alafu na respect kwa sababu ni family man. Jamaa yuko focus sana, amefanya mambo makubwa sana, hata hajaambia watu, ni mimi na yeye ndo tunajua.
Au sio?
Yeah.
Lakini na hope kwamba utakuja kujua mambo yote.
Mambo mengine yanaweza fanywa na mziki wa TABD.
Au sio?
Yuko a step ahead. Na miche nampendea Sharama ni mtu umaliza chenye anafanya. Yuko aggressive, atafanya kitu atakimaliza ende kingine, na hiyo ndo discipline ya kuwa successful.
Au sio?
Yeah.
Bana, tungepiga story nyingi sana bana Steve, lakini kutokana na muda inabidi mimi nikuache kidogo kafanye na majukumu mengine.
Hamna wasiwasi. By the way, mimi ni shabiki mkubwa sana wa TV yako, nikidhani wewe unaona comments zangu yani.
Mimi najua mara nyingi ushadondoka kwenye comment mzee. Sana nadhani kwamba mara hii sasa unakuja kudondoka kwenye comment unajikuta mwenyewe hapo.
Mazee, si take for granted, hii ni bonge la opportunity yani.
Au sio?
Yeah.
E bana, nimekuwa na CEO wa Grip Where I say, na Grip kama Grip ni kampuni kubwa sana. Alafu The Kipande size. Wewe umetaja kufuatilia Rama K Online, lakini mimi mwenyewe nafuatilia The Kipandes baba.
Sasa
Sema mnakula bata sana mzee wangu, hela ni ndefu eh.
siwezi sema hela ndefu, but kidogo chenye tuko nacho tunajifurahisha. Kuna machizi wana hela wanaenda wanalewesha mabeste na nini, na pale ndani pana maadui. So mimi nasema hichi kidogo chenye tuko nacho, wacha nifurahishe watu wangu, hata nikija nikizeeka watoto watakumbuka Buda alifight tukaishi vizuri.
Memories zipo. Au sio?
Yeah.
E bana, na appreciate sana. Huyu dogo ana mdogo ambaye anamfuata. You match.
Do kwangu kuna timu ya mtu tano. Hata si mdogo, kuna wawili wadogo. Cause first born yuko na 16 years anaitwa Ivy, second born ni Marion yuko na 14 years, third born ni Mash yuko na 10 years, alafu kuna Trevor yuko na 8 years, alafu kuna Jermaine Mani ambapo sasa yuko na 1 year.
Ambao anamfuata? La.
Yeah.
Baba una timu kubwa wewe.
Timu ya mtu tano Nairobi si rahisi. Ndio ujue sanaa inalipa yani.
E bana. Au sio?
Yeah.
E bana, talking about sanaa, nilikuwa nataka nimalize lakini talking about sanaa kulipa. Nataka tu utoe neno moja kwa ajili ya madogo ambao ndio wameanza game. Alafu wakati wameanza game, corona ndio hii ishapiga, imewarudisha nyuma. Neno moja kwao.
Kitu cha kwanza si bidii ya mtu, ni Mungu kwanza. Heshimu Mungu, maombi kwa sana. Kitu cha pili, heshimu wazazi waliokuleta duniani, waombee Na jiombee, baraka zao pia zitakusongeza mali. Cha tatu, usiwahi give up. Kimbia lane yako, usishindane na mtu, fanya mambo yako, focus kwa kitu chenye unafanya. Kila kitu kinalipa, hata kama ni kushona viatu.
Au sio?
Yeah.
Usikimbizane na The Kipande, siwe kimbia race yako, usishindane na Rama K Online, kimbia na race yako pia. Bana, mimi nadhani kwamba kwa hichi ambacho umetoka kusikia kutoka kwa CEO wa Grip, au sio?
Hata mimi naona naitwa, acha nikimbie, au sio? Oya.
Haijai kupingwa baba, kimbia kafanya majukumu yako. Bana, ndio Steve Kipande, huyu jamaa ndio CEO wa Grip. I said nimetoka kupiga naye mastori ya kutosha tena sana. Kisha kwamba endelea kusubscribe kwa Rama K Online kwa ajili ya mastori kama haya. Anajulikana kama Rama K.